Kama sisi ni wazee wa mila na vijana mgeuka ambaye anayetusikiliza, wazee wa mila tumekataa maandamano. Kijana atakayevuka mdomo wetu sisi tutamurani. Na hata huyo aliyokamatwa Kisangura, tulikuwa tunaomba aachiwe, kwa kuwa kuna wazee wa mila pale Kisangura wamshughulikie. Vijana wao kazi yao ni kuharibu, wanakuja wanakunyovoa ving'ombe vyako, mzee unabaki hapo unaumia. Lakini tulipoangalia ile wazee walipoona ile shida wakaiona sio nzuri, walikataa na iliisha mpaka sasa hivi. Kwa kweli anayetuletea furugu hatutakubaliana naye, na akichukuliwa hatua usiseme kwamba askari wamechukulia mtoto wangu hatua. Hapana, acha anyoshwe pale.
Nilikuwa nimekaa kwenye redio nikaunga mkono. Mataifa ya nje wanataka kutuonea wivu. Walifikiri sisi ni watu wa kukaa na kuombaomba. Kumbe tuna akili zetu, rasilimali tulipewa na Mungu, na rasilimali tumejua sasa kuitumia. Na vijana wetu wamesoma, wanajua namna ya kuitafuta na kuitumia. Sasa wenzetu wanachokifanya ni kutaka kwamba tufuruge, tubaki tena ombaomba, na hili kitu hatuwezi kukubali.
Maandamano hatuyataki Serengeti. Serengeti tunahitaji maendeleo. Kwa sababu Serengeti tunahitaji maendeleo kwa sababu tuna watoto wanaotutegemea nyuma, wasome tupate na sisi watumishi. Mwisho, salamu zimwendee Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mungu amtangulie mbele ili Tanzania iweze kusonga mbele na kuwa na amani.
Hawa wazee hawapewi rushwa. Tunachokifanya sisi wazee wa mila sio kwamba ni rushwa. Tukisema kwamba huyu mzee ametufanyia vibaya, ondoka. Hata atoe milioni 5 anaondolewa, na mwingine. Wazee wa mila hawapigwi kura. Wenyewe tunajuana kwamba kijana wa fulani tunamhitaji. Sasa ofisi yako mkuu wa wilaya, tunaomba radhi kuanzia kwa watendaji wa vijiji, watendaji kata, tarafa, mpaka wapi, tushirikiane tuwe kitu kimoja. Wilaya.
Tunaungana na polisi, tunakataa maovu. Polisi inakataa maovu, mkuu wa wilaya anakataa maovu, na sisi tunakataa maovu. Sisi hatutaki kupenya, mtu apenye mbele yetu. Tunaenda kulikataa kabisa, tunasisitiza kwamba maandamano hayo hayapo.
Mchungaji mkuu wa wilaya hapa, sisi ni wakulima, hatutaki furugu ya kuweza kutuheshisha tunakwenda kwenye dunia mbaya ambapo watoto hawajui. Tulipiga kura na nyinyi, sio nyinyi tu, vijana wengi tulikuwa nao tunapiga kura, tunampigia mtu kura, sasa akakamilika, akapitishwa na kura, subiri miaka yake iishe. Kwenye wilaya yetu hatutaki furugu hata siku hii. Tumekataa kama wazee tulioona mambo ya nyuma na mbele tunapokwenda. Wewe kama ni mpiga kamari, endeleeni kupiga kamari kwenye nchi iliyo na uhuru, kwenye nchi iliyo na amani. Basi tumalize hilo zoezi litoweke.
Mimi kama mwenyekiti wa kamati ya usalama nawahakikishia tarehe 9 tunaendelea kufanya biashara zetu. Haya mambo ya lockdown Wazee hapa wamesema wanahitaji kwenda kuchunga ng'ombe. Ng'ombe anapewa masaa ya kuchunga. Lakini sasa nyinyi ndio mwe mabalozi kuhakikisha mkiona viashiria vya uvunjifu wa amani mnaripoti kituo cha polisi. Sasa kuna siku tumekaa hapa mnasema kuna vijana wadogo wadogo, vijana wadogo wadogo, vijana gani hao? Jamani, sasa sisi haya majukumu tunawachia nyie.
Yes, kama ulivyoona hao ni wazee wa mila kutoka wilaya ya Serengeti mkoani Mara ambao wametoa onyo kali kabisa kwa kijana yeyote atakayeshiriki maandamano, wakisema kwamba atalaaniwa na kutengwa na koo yake. Wakizungumza mbele ya mkuu wa wilaya ya Serengeti Angelina Mako, wazee hao wamesema kuwa wananchi wa Serengeti wanategemea shughuli za kilimo na kutafuta kipato cha kujikimu, hivyo hawako tayari kufungwa ndani kutokana na fujo za vijana. Wamesisitiza kuwa endapo serikali haitachukua hatua, wao kama wazee watasimama kulinda amani ya eneo hilo. Nikimnukuu mzee wa mila anasema hivi: hakuna utaratibu unaofuata kwenye haya maandamano, wengi wanafanya fujo. Sisi tulidai uhuru kwa mkoloni bila kutumia panga wala mishale, tulitumia maneno tukaupata. Sasa hawa wanataka nini katika nchi yao? Serikali ipo, kuna utaratibu wa kuwasilisha changamoto. Acheni haya vijana, fanyeni kazi zenu kwenye nchi huru, ni msiingizwe kwenye makelele yasiyo na maana. Mwisho wa nukuu ya alichosema mzee wa mila. Aidha, wazee hao wameeleza kuwa serikali haikatazi maandamano, bali utaratibu unaotumika katika matukio ya hivi karibuni haukufuata misingi na haustahili kuigwa kama sehemu ya utamaduni. Kikao hicho ambacho bana pia kilihusisha viongozi wa bodaboda na wazee wa mila, mkuu wa wilaya ya Serengeti Angelina Mako amewahakikishia wananchi kuwa hakuna zuio lolote la shughuli ya Serengeti na kwamba wananchi wataendelea na maisha yao kama kawaida. Sasa ni ujumbe mzito kabisa kutoka wazee ambao wameamua kuungana na mkuu wa mkoa, lakini pia wameamua kuwasihi vijana kwamba wakae mbali na swala zima la maandamano.